Haleluya, haleluya. Shalom, shalom. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Bwana wetu aliyeziumba mbingu na nchi. Ndugu zangu katika Kristo, nina kila sababu ya kuwashukuru sana ndugu zangu mlioko pande za huko nje ya nchi. Ndugu zangu katika Kristo, mbarikiwe sana. Na asante sana wewe ambao unaendelea kushiriki ujenzi wa kanisa mahali hapa. Kama nilivyokuwa kupa maelekezo kwamba tuko tunaendelea na ujenzi wa kanisa. Na kwa sasa tuko kwenye hatua ya msingi, tumekwisha fyatua tofali kadhaa, tofali za block. Bado tunaendelea kusomba mawe, tuko na tripu 6 za mawe. Tunahitaji takriban tupate tripu 10 za mawe. Kwa hiyo tunakushukuru wewe ambao unaendelea kutoa chochote kitu kwa ajili ya kusapoti kujenga kanisa la mahali hapa. Na ndugu zetu ambao mko nje ya nchi, Mungu awabariki sana. Wako ndugu zetu katika Kristo, mama zangu, shalom shalom. Baba zangu mko nje ya nchi, shalom shalom. Dada zangu, shalom. Ni kama naona vile. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Tunafarijika sana tunapoona tuko pamoja katika Kristo. Asante sana na Mungu akubariki wewe unayepanda katika ardhi hii. Tunaamini haitakupotea kamwe thawabu yako. Leo nimekujia tena na ujumbe. Usikubali kumwachia Farao watoto wako. Toka Misri, toka Misri na watoto wako. Toka Misri na watoto wako. Usikubali kumwachia Farao watoto wako. Sema amen. Kitabu cha Kutoka sura ya 10 na ule mstari wa 11. Neno la Kristo linasema, tasoma kwa msaada wa Kristo Yesu. Sema amen. Sivyo, enenda ninyi mlio watu wazima, mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndiyo jambo mtakalo. Nao walifukuzwa usoni pa Farao. Sikiliza, hii imekuwa ni mbinu ya shetani toka zamani, kwamba mtu yoyote anapong'ang'ana kujikomboa kutoka katika vifungo vya adui, vifungo vya giza, basi shetani husalenda na kumwachia kwamba enenda wewe peke yako kumtumikie Bwana, lakini sintakubali uende na watoto wako, au sintakubali uende na mume wako, au sintakubali uende na mke wake. Na ndio maana unakuta watu wengi hawajajua siri hii, kwamba wanapong'ang'ana na kumpokea Yesu Kristo na kuanza kuishi maisha matakatifu, shetani anabana aidha kwenye mke, au anabana kwa watoto, au anabana kwa mume. Tunakuta ameokoka peke yake, familia yake haijaokoka, si mke wake hajaokoka. Kwa nini? Shetani hata kuruhusu uende na watoto wako au na familia yako. Na ndio maana Farao akamwambia Musa na Haruni kwamba ondokeni nyinyi watu wazima, lakini watoto muachie, msikubali kwenda nao tena. Sikiliza, ukisoma mstari ukisoma mstari ule wa 11 unaona hapa sema, sivyo, enendeni ninyi mlio watu wazima mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndio jambo mtakalo. Nao walifukuzwa usoni pa Farao. Haleluya. Wakafukuzwa usoni pa nani? Pa Farao. Kwa hiyo Farao hakukubali kabisa kitu kinaitwa waende na watoto wao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sema amen. Asikubali kabisa, akasema hamna, mwende nyinyi watu wazima, msiende na watoto wenu. Nisikilize vizuri. Mungu anapenda wewe umtumikie wewe na familia yako. Na ndio maana Yoshua akasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Watu wengi sana wamedharau jambo hili, lakini utaulizwa kwa habari ya nyumba yako, utaulizwa kwa habari ya mke wako na watoto wako, utaulizwa kwa habari yake. Je, uliwafundisha? Uliwapa neno? Kuna watu mnaweza, mnaome, mnawake, hamtaki kuwashirikisha neema hii ambayo mko nayo. Wewe mwambie hii neema ambayo uko nayo. Mwambie, mshirikishe. Una watoto, watoto ni wa kuamlisha. Nimependa sana, nimebahatika kuishi katika jamii za Waislamu. Ninaona namna ambapo wanafundisha watoto wao katika kumwabudu Mungu wao. Wako very serious na dini yao. Lakini kuna watu wanaitwa walokole, ni hatari sana. Kwenye malezi hawako vizuri na watoto wao. Leo nimekujia nikwambie, usimwachie Farao watoto wako. Usimwachie Farao watoto wako. Hapana, kataa. Kataa, umwambie nakwenda na watoto wangu Misri, nakwenda na watoto wangu not Misri, Kanani. Nakwenda na watoto wangu na mke wangu, nakwenda nao. Mwambie shetani, upende usipende, utaachia. Nataka nikwambie hivi, usipokuwa tanzi kwa Farao hakuachii.
Sikiliza mstari wa 7, ngoja nikwambie kitu. Mstari wa 7 Biblia inasemaje? Kutoka 10 mstari wa 7. Neno la Kristo linasema, mstari wa 7, tasoma kwa msaada wa Bwana. Haleluya. Ndipo watumishi wa Farao wakamwambia, mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi hata lini? Wape hao watu ruhusa waende zao, wamtumikie Bwana Mungu wao. Hujatambua bado ya kuwa Misri imekwisha haribika? Mtu huyu atakuwa tanzi kwetu hata lini? Sikiliza, kuna watumishi wa Farao na kulikuwa Farao. Sasa naongea na watu wa kiroho. Haya, Biblia inasema kwamba mtu wa rohoni huwa anatafsiri mambo ya rohoni kwa jinsi ya rohoni. Haya maneno tunayaona haya tunayatafsiri kwa jinsi ya rohoni. Sema amen. Kisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2. Sema amen. Wakorintho wa kwanza sura ya 2. Biblia inasemaje? Nayo twayanena, mstari wa 13. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Hii Biblia hii inayokuonyesha Biblia hii, usiichukulie kimwili, ichukulie rohoni. Kile kilichoandikwa kichukulie rohoni. Shida watu wanavichukulia mwilini. Kila kilichoandikwa kichukulie rohoni. Sema amen. Sasa angalia hapa, watumishi wa Farao wanamwendea Farao. Mtu huyu atakuwa tanzi hata lini? Wapi watu ruhusa waondoke? Hujui kwamba Misri imeharibika? Sasa katika ulimwengu wa roho tunachukulia maneno rohoni. Farao ni shetani. Watumishi wa Farao ambao walikuwa ni nini? Ni wachawi, waganga, sina nini na nini. Unakumbuka kule mwanzoni kwenye mapigo nao walikuwa wanajaribu kutenda, lakini hapa wamesalenda. Wakasema mtu huyu ni tanzi, mwambie aondoke. Sasa watumishi wa Farao tunawachukulia kama ndo wachawi, waganga, mawakala, sina nini na Farao. Sawa, Farao ndo shetani. Sasa unapokuwa tanzi kwa watumishi wa shetani hawa, mawakala hawa, wabu shetani hawa, ambao wengine wanakuja ni marafiki zako kazini, wengine ni majirani, wengine ni ndugu, lakini ni mawakala. Unapokuwa tanzi kwao, shetani anapowatuma unakuja unapiga fire. Anawatuma, unakuta wamewatuma 200, wanakufa 150, 180, wanapigwa stroke. Nataka nikwambie atatuma vikosi kadhaa, baadaye wataanza kuripoti wenyewe kwa shetani. Lucifer, mtu huyu ni tanzi kwetu, mwache tu. Nataka nikwambie atakupa nembo, wewe utakuwa umeshindikana. Kadri unavyoendelea kuishi maisha utakatifu na kujitoa, unashindikana kwa Ibilisi. Ibilisi atakuogopa usipokuwa tanzi. Nataka nikwambie shetani akuache. Kwa hiyo lazima uwe tanzi kwake mpaka ifike wakati waganga walipoti kwenye vijiwe vyao, vikao vyao, vilinge vyao, wacha waseme hivi, jamani, huyu mtumishi wa Mungu amekuwa tanzi kwetu. Wataweka alama, msimfuate, mwacheni, labda mfanyie na tende dhambi. Watakuletea wanawake, watakuletea wanaume, watakuletea vitu unavyopenda, ili angalau utende dhambi ili wakufae. Sasa nataka nikwambie hivi jambo moja, endelea kuwa tanzi kwa Farao, na unapokuwa tanzi kwa Farao atasema hivi, ngoja nikwambie, atageuka kwenye familia yako, atageuka kwa watoto wako. Nataka nikwambie hivi, usiache watoto kwa Farao. Atageuka kwa mume wako. Nataka nikwambie hivi, usiache mume wako kwa Farao, wala mke wake kwa Farao, wala anayekuhusu. Mwambie shetani, ninaondoka na watoto wangu na ndugu zangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema amen. Kumbuka title yangu, usiwache watoto wako kwa Farao. Ukisoma Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na mstari wa 7. Haleluya, wana wa Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na mstari wa 7. Neno la Kristo Yesu linasema, tasoma kwa msaada wa Kristo Yesu. Bwana hakuwapenda ninyi. Kumbukumbu la Torati, no, sura ya 6, samani, sura ya 6 mstari wa 7. 6 mstari wa 7. Biblia inasemaje? Haleluya. Anasema, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Mimi watoto wangu kwenda ibadani ni lazima, sio ombi. Yaani hiyo sio ombi. Kama vile Waislamu wanachapa watoto wao, watoto wao wanatoka shuleni sekondari labda saa 11, anakimbilia anaenda madrasa kusoma. Niambie, ni Mkristo nani? Wakristo hao walokole wakina wangapi hao ambao mtoto wake anatoka shuleni anamwambia kanisani? Wangapi? Wakristo tunawalea watoto ovyo. Na ndio maana watoto wa Kristo, watumishi wa Mungu, wainjilisti, wachungaji wanakuwa vibaka, wanakuwa wahuni, wanakuwa zinzi, wanabeba mimba mashuleni. Tunawalea ovyo, tunamwachia Farao. Wewe mwenyewe ni shahidi. Na ndio maana wanasema watoto wa walokole wengi hawaokoki.
Angalia wanaoitwa wameokoka. Kwanza angalia kuna wanafunzi mashule wanaitwa makaspeta. Angalia waliookoka ni wangapi. Makaspeta vyuo vikuu, angalia ni wangapi wameokoka. Wazinifu, waongo. Kwa nini? Kwa sababu wamelelewa katika mazingira ambayo sio ya uchaji Mungu. Waislamu akitoka mashuleni madrasa, anaenda kusoma chuo, anarudi chuo, shuleni chuo, shuleni chuo, na anasoma, akishindwa viboko. Biblia inasema wafundishe watoto wako, funza watoto wako, wafunze watoto wako kwamba Mungu ndo anayetupa uhai, wala sio mimi. Wasikutegemee wewe. Waambie mimi wakati wote naweza nikafa, lakini yuko Baba anaweza kuwashindia hata mimi nisipokuwepo. Waelekeze. Nakuta watoto wanakuona wewe kwa sababu na hela ni baba na wanakuona ndo tumaini. Wewe sio tumaini, waambie ukweli. Mimi mwenyewe ninaye baba na nyinyi wewe mnaye baba. Kwa hiyo yuko baba ambao tumwabudu wote. Wasikuabudu wewe, wanakutegemea wewe, unaombea, naombea watoto wangu, naombea, waombe. Kuna wakati watabani wewe haupo, wewe sio Mungu. Sema amen. Ukisoma pia Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 9, 11, 11, 11 mstari wa 19, neno linasemaje? Neno la Kristo Yesu linasema, mstari wa 19, sema amen. Kwa kuwa Kumbukumbu la Torati 11. Haleluya. Anaeleza pia habari ya kuangalia watoto. Bwana, Kumbukumbu la Torati 11. Oh, haleluya, haleluya. Naangalia mstari pale. Lakini pia naongelea lile lile, nimesahau kifungu hapa. Naongelea lile la kwamba wafunze watoto wako. Watamke hayo maneno uketipo. Uketipo, ulalapo. Kumbukumbu la Torati, yes, 11 mstari wa 19. Nayo wafunzeni vijana wenu kwa kuyazungumza. Ikifika wakati watoto wayazungumze maandiko, wayakalili maandiko. Sema amen. Mimi kila mtoto anayejua kusoma na kuandika watoto wangu nawapa Biblia. Ninao watoto pale ambapo kila mtoto na Biblia, Biblia yake kubwa, sio ndogo, kubwa. Nua Biblia nikawagawa. Hivi nasubiri kuna mtoto mwingine mdogo akishajua kusoma namnunulia Biblia. Naambia Biblia yako hapa, na nimeambia wajifunze huko chekechea. Akishajua tu kusoma hata kama uko standard 1 ni Biblia. Nikawanunulia Biblia. Sina hela. Naweza kusema kwa sababu wewe una hela. Mimi sina hela kama mnavyofikiria nyingi hivyo kama mnavyofikiria. Lakini tunajipambanua hivyo hivyo. Biblia huku kwetu zinauzwa, Biblia moja inauzwa nzuri tu zinaanzia 30,000, 30, 35, 40 na kuendelea. Sasa nikawanunulia Biblia nikawagawa. Nikagawa. Sasa unaweza kukuta watu wazima hawana Biblia. Watoto hawana Biblia, lakini mashuleni mmemnunulia Biblia, mmemnunulia vitabu. Vitabu haujambo kuwanunulia vitabu vya shule, lakini Biblia hana. Mtu mzima na watoto kadhaa hawana, lakini simu kubwa unalo. Simu nazo, lakini Biblia hawana watoto wako. Na wafunza watoto katika njia gani? Wafunzeni watoto wenu kuyazungumza uketipo na ukapo, wayazungumze hayo maandiko. Sema amen. Haleluya, mtu wa Mungu. Ni mkakati wa shetani kabisa kuwachukua watoto na kuwamiliki ili wamwabudu yeye. Haleluya. Kwa hiyo tukiiga hii mifano ya watu hawa Waislamu hawa, Waislamu wanaabudu Mungu gani? Hebu nikwambia wanaabudu Mungu gani? Ni Mungu aliye hai yule. Lakini angalia wanapomzingatia. Angalia wanapomzingatia. Ni Mungu aliye hai, ndio Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo? Sio. Lakini wanamzingatia Mungu wao. Sasa wewe una Mungu aliye hai, unaacha watoto wako, unaacha nyumbani, unawazingatia vitu vingine, wewe hutaweza kufanikiwa. Kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 15. Sikiliza. Sikiliza. Wakati mwingine usiwalee watoto mayai mayai. Akistahili bakola, piga bakola. Akistahili fimbo, piga fimbo. Mithali 22 na ule mstari wa 15. Neno la Kristo Yesu linasema, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Chapa bakola. Akileta ujinga habari ya ibada, chapa bakola. Kaka binti kanavaa vimini vimini, chapa bakola. Sianze kusema watoto wa siku hizi utandawazi. Wewe ndio utandawazi, sio watoto. Sio watoto. Akengeuke mikononi mwako kwa nini? Chapa bakola, piga bakola. Sema amen. Chapa bakola ambazo zitamfunza. Atakufa. Nani akakwambia atakufa? Mithali 23. Mithali 23 mstari wa 13 na 14. Sikiliza. Bibi inasemaje? Bibi inasema hivi: usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa, hata kufa. Fimbo za kibaba usipige kama unapiga punda po na kilungu kichwani, hapana. Piga fimbo za kibaba, piga bakola.
Huwezi ukamwacha mtoto anakana vi wanaume, binti anakana vi wanaume, anachekachekana, afu unamuona. Hapana. Mwite, mwambie hii sio tabia walokole hii. Ndio maana watoto wanaharibu bikira bado wadogo. Msikubali watoto kuharibika kama ulivyoharibika ulivyokuwa binti au ulivyokuwa kaka. Usikubali. Mimi nishasema kwa neema ya Kristo, Mungu anisaidie, sitaki watoto wapite njia nilizopita nilipokuwa mdogo. Sitaki. Wewe unataka ndo kwanza watoto wako wataharibika. Wewe wasema, lakini mimi nasema utalikusudia neno. Hilo neno litathibitika katika njia zako, litakuwa mwanga katika njia zako. Utalikusudia neno. Neno lazima kusudie. Kusudia, dhamiria. Hata kama ikitokea basi itokee kwa bahati mbaya, sio kwa kutokukea, hapana. Sema amen. Sema amen. Na vivyo hivyo hata kwa kanisa lazima kusudie kanisa lenye mabadiliko. Hamna kuchekeana kwenye dhambi. Mstari wa 14, utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Piga bakola, okoa nafsi yake na kuzimu. Watoto wanaonisikia, vijana ambao bado wanaelelewa, si unajifanya umekuwa utampiga baba? Mimi nakupiga ndio nipige tuone. Siwezi nikakuacha uendelee kupotea. Sema amen. Sema amen. Ninaokoa nafsi yako na kuzimu. Na kuzimu. Kwa hiyo fimbo inastahili. Kwa watoto wengi wa Kristo, hasa watoto waliokoka hawa, hawaeleweki. Ibada na waende, utakuta mtoto mpiga chombo, mtoto wa mchungaji anapiga vyombo hivi, ndio hatari, maswali ya ajabu, mzinifu kanisani. Hawezi hata kumtenga mtoto wa mchungaji, mtoto wa mwinjilisti, mtoto wa mzee wa kanisa, ni hatari. Ni hatari sana. Kwa sababu ameelewa kimaimai, wakimfokea hataki. Kuna watoto tunakuta kimelelewa, mgeni ameenda nyumbani kwa mtu, mara kimepanda juu ya miguu ya mtu, mara hicho kitoto kimekimbia, kimeenda kimemshika ndevu, kitoto kimeenda kimemshika masikio. Yaani kimeelewa kimaimai. Mafunzo watoto adabu. Mtu anapokuja basi watoto wamsalimie kwa heshima na adabu. Shikamoo, Bwana Yesu asifiwe. Shikamoo, Bwana Yesu asifiwe, tena kwa adabu. Lakini unakuta vitoto vinakushangaa, vinaangalia angalia tu, yani vinaangalia tu, yani vimeelewa. Kipigwa tu kidogo, mama atakuangalia kijicho, baba atakuangalia kijicho. Ni hatari. Watoto hao sio kwako peke yako, utakufa, utaondoka, una garantia ya kuishi milele. Hapana, hapa duniani unakwenda. Atalelewa na mama mwingine, itakuwaje? Acha kuwalea watoto namna hiyo kimayai mayai. Umemwachia Farao, atakufundishia Farao, ataingiza kwenye tabia mbaya, misokoto ya bangi, watakuwa wazinzi, watakuwa walevi. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie, ukifanikiwa katika hili, shetani atainua mikono. Na ndio maana hii kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 24, sikiliza. Baada ya hapo Kutoka 10:24, sikiliza 10:24 anasemaje? 10:24, sikiliza. Anasema hivi, Farao akamwita Musa akamwambia, haya nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao waende pamoja nanyi. Utakapombana kwa watoto, anabana kwenye mali, kwamba mali basi uziache, kondoo zako na ng'ombe zako. Ani shetani hata kuachia kitu. Ndio maana mtu aliyeokoka asipokuwa makini anapigwa kwenye uchumi au anapigwa kwa familia, anapigwa. Usimwachie shetani hata kitu chochote. Endelea kuwa tanzi, nyang'anya watoto, nyang'anya mali zako, taka kwa Wamisri, taka kila kitu, na Bwana atakupa kibali, utafanikiwa katika fedha, kwa familia na ndoa yako. Usikubali mume wangu, mume wangu, mke wangu, hapana. Nenda magotini, mwambie shetani na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo, acha mume wangu, acha mke wangu. Baba, nimeomba na ninatoa sadaka yangu hii hapa. Hii sadaka ikawe ukombozi kwa mke wangu. Nimeomba sana mke wangu, mume wangu, mwaomba vibaya. Bibi nasema mwaomba vibaya mpati, sababu mwaomba vibaya, mvitumie kwa tamaa zenu. Omba kwa kufuata taratibu. Omba, nenda kwenye magoti, omba, kamtolee na Bwana sadaka. Mwambie Bwana, nimeomba, maombi yanaambatanisha na sadaka, mume wangu aokoke. Hii sadaka ikapige kelele. Nanunua spika kwenye kanisa fulani hili, kanisa langu ambalo umehakikisha hili la kwenu. Nunua spika, mwambie hii spika itakapokuwa inalia hii, itakuwa inaita mume wangu aokoke, mke wangu aokoke. Watu wanasema jamani, changia ujenzi. Unashangaa tuna watoto wako, toa Mwambie Bwana, hii sadaka yangu ya ujenzi hii na inenee huko mwamba, na inenee sadaka inaenda kujenga jengo. Atakapokuwa anasali watu, Bwana, hii sadaka ikanene mema, mtoto wangu huyu fulani au baba yangu huyu au huyu aokoke. Nataka nikwambie, asipookoka muulize Mungu. Huenda sio mtu wa kawaida, kwa sababu kuna watu sio watu, nusu shetani nusu mtu. Kuna watu sio watu, ni mapepo, ni mawakala, tunaishi nao. Kwa lazima ujiulize kitu kama hicho. Sema amen. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana ambapo nataka nikwambie baadaye shetani ataanza kukamata kitu fulani. Kwa hiyo kataa pia roho za umaskini kwa kujishughulisha pia hiki na kile na hiki na kile, na huku unamtumikia Bwana na huku unapiga kazi kwa mikono yako. Nataka nikwambie Mungu wa mbinguni atakufanikisha. Kwa hiyo ujumbe wangu wa leo ilikuwa usimwachie Farao watoto. Usimwachie Farao watoto, usimwachie shetani watoto, wala kondoo zako na ng'ombe zako. Usimwachie kabisa. Ishi na watoto wako katika Kristo Yesu, na Mungu wa mbinguni atajitukuza katika familia yako, na utakuwa na halali kusema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, na chagua na wewe utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, chagua na wewe utamtumikia nani? Kwa utaanza kuimba ile wimbo ambalo Yoshua alisimama, chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia? Haleluya! Napenda ile jitu, yule mtu alijiamini kabisa kwamba mimi na mke wangu na watoto wangu tutamtumikia Bwana. Namshukuru Mungu sana. Mimi wakati naokoka, wakati natoka kwenye ukatikiso, ishaisikia ushuhuda, sitashuhudia hapa. Mke wangu aligoma akasema tuachane. Tuachane, haina haja ya kuendelea. Lakini kwa neema ya Kristo akamwambia ondoka mama, mama ondoka, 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 kesho ondoke mapema kabisa, hamna cha kubembeza. Akamwambia mchana kwetu ondoke. Usiku wa manane Bwana akamshughulikia, akamnyima raha. Alipomnyima raha moyoni ana amani. Akasema mbona umeniombea mimi nimeteseka? Ambia sio mimi wala wala wala. Kwa hiyo mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, chagua na wewe utamtumikia nani? Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, chagua na wewe utamtumikia nani? Shalom, shalom wana wa Mungu. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Karibu sana katika kanisa takatifu la Mungu. Asante sana kwa sadaka zako na michango yako unaendelea kuitoa katika kanisa letu. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.